Hebu niambie kenye ulikuwa umeniitia, mimi nataka kwenda.
Ai, unataka kwenda saa hii?
Eh, kwani utafanya?
Saa hii na, na venye ni usiku.
Mimi kwanza vichochoro zenye ulinileta sijui kama nitajua. Hebu harakisha unipeleke wewe.
Sasa bag ni ya nini? Cheki, hebu fanya aje? Cheki, tulia. Saa hii ni usiku. Na mi unajua wewe ni demu wa best yangu na mimi siwezi taka demu wa best yangu akiona mabaya.
Mimi usi
Nakwambia hii barabara nimekupitishia hii.
Sasa tunataka kufanya nini? Kama hiyo wakati yote hakuna kitu umeniambia, sasa hivi unaniambia nini?
Tulia, tulia, wacha nikuambie. Mimi nakujali, si ati ni kitu kingine nataka. Mimi ni kukujali na kujali.
Ah, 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 ah. Usijaribu kuniconvince. Hata boyfriend wangu alikuwa ameniambia niende kwake saa hii.
Kwani hakupendi?
Na nisipoenda atashuku nililala wapi.
Kwani hakupendi? Anakwambia utoke saa hii usiku.
Ana hapana, hakuwa anajua.
Wewe unajua kwanza unafaa kutambua mapenzi na kutumiwa.
Hakuwa anajua natoka wapi. Nilikuwa nafaa saa hii niko on the way. So ni mimi hata nimechelewa. Wewe ndio umeniweka hapa na vitu zako na hata uniambii.
Sasa mwambie kwenye huko sio safe.
Hapana, hata sikia. Atashuku niko kwa mwanaume na siwezi taka niache.
Fanya aje? Hakuna haja tushinde tukiongelelea kitu dogo hivi.
Pita, hiyo ni kitu kidogo surely.
Sio kitu, kwa nini kitu kubwa?
Eh,
Imagine, wacha nikuambie the reason unajua hata wewe unafaa unielewe. Imagine nilifua bed sheet.
We end up in McDonald's.
Si hata wewe ufikirie. Haufikiri kwa nini kitanda nimetandika vizuri hivi?
basi ni sawa, basi nitakuja kesho.
Wewe si unajua lifestyle yangu.
Eh, nitakuja kesho, nitakuja kesho.
Ai, sasa kesho mbona sio leo?
Na
Kwani nini tutafanya kesho ambayo hatutafanya leo?
ah ah, unajua vile nakuwa nakupenda aki, siwezi kudanganya, nitakuja kesho.
Wacha mchezo, nakuwa umebidi unanipenda wapi?
Aki, walai nitakuja kesho.
Sasa kunipenda na kukuja kesho zinaingiliana wapi?
Zinaingiliana hivi, sahii uniruhusu niende unipe push.
Unanipenda?
Eh, lakini nitakuja kesho.
Mbona uende na unanipenda?
Juu boy wangu ananitaka niende leo.
Sasa mbona unapotea na unanipenda?
Ah ah, boy wangu anataka niende leo, we nitakuja kesho.
Kwani lazima uende leo by the way?
Eh, huyo ndio nataka anioe.
Unataka tu unanipenda na unataka kuolewa na mtu mwingine?
Lakini si wewe una nini unaniekanga tu na uniambii kitu lakini uye Pita, twende unipeleke.
Wacha nikuambie mimi sitaki. Unataka tu kuenda?
Eh, unipeleke basi nichukue pikipiki na pale.
Wapi? Ni wapi unajua pako na pikipiki?
Si kuna pale niliona kama kuna ka stage kanduthi ni venye
Huku hakunaga nduthi stage ya nduthi iko mbali.
si ni mbali.
Si ndio?
Hapana, pale niliona nduthi, wewe unanidanganya. Twende unipeleke basi.
Oh. Sasa unataka nikupeleke mahali nduthi na hakunaga nduthi huku.
Basi kama utaki, twende unipe directions nitaenda.
Unataka direction?
Twende unipe directions kuja.
Mi direction siwezi kunyima.
Aki najua utanidanganya lakini twende unipe.
Ukienda pale upige ile kona ya kwanza, uteremke 150 meters kutoka hapo uteremke, utaenda upate junction, kuna mahali kuna kuwa na wakora hapo. Ukienda ufike hapo, ukikosa kupigwa ngeta, upande na yako kwa mlima. Utaenda upate nini? Upate bumps tatu ziko hapo. Ukifika ya katikati, uturn left. Unaangalia hii mkono left. Ukisha turn left, utaenda kuna Msomalia na ananukishanga marashi sana hapo. Ukishafika hapo, ugonga gonge huko. Ukigonga gonga huko, hiyo ndio gate yenye itakutoa kwa hiyo side ingine. Ukishaenda kwa hiyo side ingine, kuna mruhia huwa ananukisha ugali sana hapo.
Sijafika.
Si utulie, si ni direction inakupea.
Eh, niambie.
Tulia. Ukishafika hapo kuna nukanga ugali, ukanyange na hiyo barabara upande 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 upande. Utafika mahali kuna giza, mtu hata haonagi mbele vizuri.
Na mbona tukikuja hatukupitia huko kote?
Si usikize nikupea direction. Sasa kulikuwa mchana, ungeona giza aje na kulikuwa mchana.
Niambie.
Sasa ukifika hapo kuna nimekwambia wapi kwa giza. Hapo napo kuna kuwa na wakora wengine. Hao hata unaweza ambia wakuchome juu wanakuwa kuna kuwa hadi na pedi hapo. Sasa uanze kuona njia vizuri. Upande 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 upande. Ukisikia kama umekaribia kuchoka, sasa utakuwa umekaribia stage.
Tuongee mambo mengine sasa.
Sasa kuna ploti zingine ziko hiyo side nyingine ya juu. Ukiangalia vizuri utaona ploti ziko na kanyumba ka mabati juu ka ghorofa. Sasa ukiwa hapo utaulizia sasa stage ya Nduthi mahali iko.
Allah.
Ai, huko ni mbali. Hizo ni nini shwari Pita unaniambia?
Si direction nimekupea.
Hatukuona hizo vitu zote tukikuja.
Nakwambia haukiona juu kulikuwa mchana.
Unataka nipotee nikidnapiwa, si ndio?
Sasa mi si umeniambia sasa unaweza mi wewe si ndiye ya best yangu. Unawezaje kupea direction ambayo sio ukweli?
Sasa nitaanza kwenda aje? Mi sijashika kitu.
Si hivyo nimekuambia, si hivyo
Mbona unakuanga hivyo shwari? Hata wewe nikikuelezea hivyo utashika kenye nimekuambia.
si hiyo ndio mimi. Si pia wewe unieleze uone kama sita.
Ati kwa Mborana sijui kwa Msomali.
Si pia
Sasa nitaenda nikiulizia Msomali ni nani?
si pia wewe unieleze hivyo uone kama sitashika.
Hautashika, Peter, acha kusema hizo vitu zako.
Ebu rudia hivyo nimekuambia uone nitashika mimi.
Mi sikumbuki kitu yoyote umeniambia.
Si pia mimi nimesahau.
Ai, hapana. Haki wewe Peter unakuanga mjanja. Na hizo direction zenye umenipea ni kama huku unataka niende.
Si ati sikuwa nataka uende. Sasa nisikuambie ukweli.
Unataka tu nilale. Sasa hata wewe ningekupea hizo directions uende.
Unajua nyinyi mnafurahiaga mkidanganywa nyinyi.
Hapana, umeniambia directions zenye siwezi fuata, lakini sawa tu, tutalala kwa ukuta na hakuna kuguzana, hakuna kukaribiana.
So nisikukaribie na
Usinikaribie, kubali, usinikaribie.
tuende tuongelelee hiyo maneno kwa nyumba.
Na ujue boy wangu akiniacha ni wewe nitachukua, hata kama unanga pesa.
Wewe stori za watu hawana pesa, wacha watu hawana pesa waongelelee.